Naitwa Eric Benedict Hamisi, ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA. Leo ni siku muhimu sana kwenye historia ya mamlaka ya bandari ya Dar es Salaam. Tumekuwa tukiendelea kuvunja rekodi. Sasa na leo tumevunja rekodi nyingine. Leo tumepokea meli ya kampuni nyingine ya kimataifa inaitwa Mitsui Line. Hiyo meli inaitwa kama jina mnaona hapo, Tranquil Ace. Walifika jana usiku alfajiri. Leo usiku wa kuamkia leo saa 7 wakaingia. Kwa hiyo walikaa out anchorage chini ya masaa 24. Na ilikuwa hivyo kwa sababu kulikuwa na meli nyingine jana ilipakua hapa. Lakini hawakukaa out anchorage muda wote, walikaa chini ya masaa 24. Na wameanza kupakua, lakini kesho wanamaliza wanaondoka. Sasa lipi la kihistoria ambalo limevunja rekodi? Hii meli imekuja na magari 3743. Kitu ambacho hakijawahi kutokea toka hii bandari imejengwa. Magari 3743 ndani ya meli moja. Mara ya mwisho kabisa rekodi kubwa ambayo tunayo ni magari 2600. Kwa hiyo wenyewe mnaojua hesabu mnaona tume magari mangapi yameongezeka? Karibu 1100 ngapi? 1143. Kwa hiyo ni rekodi ambayo haijawahi kufikiwa. Na bahati nzuri sio kwa bandari ya Dar es Salaam tu, haijawahi kufikiwa na bandari yoyote ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati na Kusini, ukiondoa Afrika Kusini. Lakini ukija kwa wenzetu huku kwenye hizi nchi ambazo tunapakana nazo, haijawahi kutokea meli moja ikabeba magari mengi namna hii kwa mara moja. Na habari nyingine njema ni kwamba hii meli imetoka moja kwa moja Japani. Haijawa, manake mara nyingine zinakuja meli zinaenda zinapakua bandari nyingine afu zinakuja kwa meli ndogo. Lakini imetoka moja kwa moja kwenye bandari za Japani. Bandari tano zote zikaja kwenye bandari ya Dar es Salaam, yanashushwa hapa leo. Kwa ni jambo la kihistoria, ni jambo la kuiambia ulimwengu, ni jambo la kuambia Watanzania kwamba serikali inafanya kazi nzuri sana. Na uongozi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari inafanya kazi nzuri sana, kwamba haya mambo sasa yanaanza kuwa kweli. Hii rekodi wenzetu wanaweza wakaifikia kwa miaka mingi sana mbele. Kwa hiyo sisi tumeivunja hiyo rekodi ya magari mengi zaidi kwa wakati mmoja. Lakini habari nyingine njema ambayo kila siku tunasema na management tunajaribu kubadilisha.